Bwana Mtume hakutaka tena kupepesa, katoa hukumu, kakata kwa msumeno, sheria kali kaweka kwa watoto dhidi ya baba zao, akamwambia anta wa maluka liabik, kuanzia leo ukaye ukifahamu na pesa zako na utajiri wako na uwezo wako na mikwara zako na kila kitu chako, kuanzia leo ujue wewe mzima, wewe mzima na mali zako zote mnamilikiwa na baba yako. Ikiwa pepo zetu ziko chini ya nyayo za mama zetu, basi pepo za mama zetu ziko chini ya nyayo ya baba zetu. Mmenielewa? Nirudie. Ikiwa pepo zetu ziko chini ya nyayo za mama zetu, basi tukae tukifahamu ya kuwa pepo za mama zetu ziko chini ya nyayo za baba zetu. Ujumbe huu umwendee kila mtoto aliyedata na akajizima data, anayempendelea mama zaidi kuliko baba, anayeingilia ugomvi wa baba na mama. Hawa ni marafiki babu, hao ni marafiki babu, hao ni mashosti hao babu, hao wametoka mbali babu, wanagombana leo usiku wanapatana. Unaingilia ya kuhusu nini ugomvi wa wazazi wako? Kuna watoto Sheikh Kudra wamedata na wamejizima data. Hebu semeni wamedata na wamejizima data. Maana yake unajua anaegemea kwa mama eti anataka apate dua za mama, wakati huo kasahau upande wa pili anapata laana za baba. Utaenda peponi? Huku mmoja anakuombea dua na mmoja wanakulaani. Si nakula kwako, si sifuri bin zero, si hasara unapata. Mtoto mwema ni yule anayepata dua zote mbili za wazazi wake wote wawili. Baba, Qur'an haikumwacha kama mnavyodhani nyie. Aya zote zilizosema tunawahusia wazazi, tunamuhusia mwanadamu juu ya mzazi, Qur'an imetaja wazazi wote wawili. Aya ya kwanza inasema wawasaina al-insana malizia biwalidayhi. Tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wote wawili, si mmoja. Kuna watoto wanajifanya Yesu. Mmenielewa? Kuna watoto wanajifanya Yesu. Kuna watoto wanajifanya